Jumanne hii kwenye Sports Chamber.
Lakini sasa kwa mimi kile kitendo ambacho mimi kwenda kwa mkopo ilikuwa ni kama kwenda kutafuta challenge nyingine, kwamba nionyeshe uwezo wangu zaidi. Kwa hiyo ilikuwa kwa mimi ni kama ni nafasi ambayo ilinifanya mimi nionyeshe kitu ambacho kwa nini nilikuwa niko Young Africa.
Na tutazama kwa sababu wengi wamemfahamu YUSUFU MHILU, wamemtazama akiwa tayari ameanza kucheza soka la kulipwa. Wengi wao hawafahamu ulipoanzia, kwa sababu unajua siku zote mchezaji wa mchezo wa mpira wa miguu anakuwa na asili yake na sehemu alianza.
Kabisa. Yes.
Pengine tumtazame YUSUFU MHILU, yeye alianzia wapi?
YUSUFU MHILU wala mpira kabisa actually nilianzia hapa hapa Rufiji. Kwa sababu mimi nimesomea hapa, nimekulia hapa. Shule ambayo nilisomea ni shule ya msingi ya Mgomba, ndipo ambapo nilianza kucheza mpira. Baada ya mpira wa shuleni nikafaulia sekondari ya Ikulini, nikaendelea kucheza mpira. Sekondari na nini. Kwa baada ya kumaliza form 4 rasmi ndo nikaanza kuingia sasa kwenye viunga vya mpira vya mtaani. Timu ambayo nilianza kucheza pia ilikuwa timu moja hapo inaitwa Africana.
Ikuyu Afrikani.
Ikulini Africana. Nilicheza hiyo timu daraja la 3 la 4. Nimeshacheza.
Umeshacheza.
Kuna mashindano haya ya CHAN ambayo yanaendelea sasa hivi ya timu ya taifa, na mimi yale ambayo yaliisha ya mwanzoni ambayo tulishiriki Kamerun.
Ya mwanzoni.
Kwenye kikosi kile ukiangalia vizuri nilikuwepo. Tulijumuishwa kule, tukaenda kule tukapambana, bahati nzuri tukashindwa kufika hatua ya makundi. Umeona, na baadhi za mechi za timu ya taifa nimeitwa, nimecheza. Lakini nafasi bado ipo, nafasi bado ipo na umri bado unaruhusu. Mimi nafikiri nitaendelea